Baada ya habari kusambaa mtandaoni inayosema kwamba mwanadada Paula hasomi, na hii taarifa imeweza kuletwa na Mange Kimambi, naye pia ameweza kupewa taarifa na mtu ambaye anamwamini sana, na yule mtu amemwahidi kwamba nitakupa evidence zote, nitakupa kila kitu ambacho kina confirm kwamba Paula hasomi. Anadai kwamba Mange Kimambi tumedanganywa, Paula hasomi na wala hatarajii kusoma kabisa, ila amepelekwa tu kule kuweza kuficha kama aibu fulani hivi. Sasa familia ya Kajala wamekuja na wenyewe wakabidi kudondosha na kutoa maelezo na udhibitisho wa kutosha kwamba Paula jamani anasoma, nayo maneno wanayosema Mange Kimambi kwamba asomi ni uongo. Mange Kimambi amesema kwamba ni swala la muda, mtakuja muone tu, mtakuja muone na mtaconfirm kabisa Paula hasomi. Lakini watu wa karibu wakina Juma Lokole, Juma Lokole anajiita ni mjomba wake na Paula, amekuja na vithibitisho vya kwamba Paula anasoma jamani, na vithibitisho hivyo ni mojawapo ni kama vile vitambulisho vya shule, fomu ya kujiunga na chuo, vitu kama vile na mambo mengi, na pia kuna video ambayo imeonyesha Paula yuko darasani na wanafunzi wengine anasoma chuoni. Na hapa tunaweza kusema kwamba Mange Kimambi anaweza akashindwa, ameshindwa kwa sababu vithibitisho ni hivi hapa, labda kama wametengeneza vya uongo, lakini ni vithibitisho ambavyo vinaonyesha Paula anasoma. Kama unavyoona hiyo video, Paula ni miongoni mwa wanafunzi, alikuwa darasani naye anasoma, na huyu hapa akaja kusema kwamba, akaposti na kusema kwamba mtoto anawanyima usingizi wengi huyu, anaona anko wangu anasema kwamba anaona anko unazulula hapo, umefichwa kwa apartment sio? Sasa hizo pesa Kajala na Rayvanny si mngenipa mimi jamani, mkitaji mpaka jina la mwalimu mkuu nitawapa. Paula anawanyima usingizi na raha watu wazima na stori zao za kutunga, wachawi wakubwa nyie. Anasema sasa Takei wamejaa machangudoa, hawajui kutofautisha ili ni darasa wala ni dangulo, ni wapuuzi kama wale. Machangudoa wa Hong Kong wanajielewa sana, leo nimeamini hivi. Kajala kweli ni wa kufeki maisha na kusingizia kwamba Paula hasomi. Baada ya kuposti hiyo video tena kaja kaposti kitambulisho cha chuo. By the way, chuo kinaitwa The Matepe University, ndo anakosomea Matepe University huko Takei. Ameposti hiki ni kitambulisho cha chuo, kuna jina lake ni Peter Paul, kwa sababu tunafahamu Peter Paulo, Peter Paula, majina ya chuo mara nyingi huwa yanaanzaga la mzazi. Kwa mfano unaitwa Cecilia Amina, Cecilia labda Peter, utaitwa Peter Cecilia. Kwa hiyo hapo unaona sasa jina limebadilika, inaitwa Peter Paula. Kwa manake huyu ni mwanafunzi, hiyo ni identity card yake ya chuo. Huyu akaenda kusema kwamba ukijiita mbea uje na vitu vilivyokamilika. Haya, hiyo ni ID ya Paula. Hiyo hapo mnataka nini? Aniwasaidie kingine? Maana kama story mna posti za uongo na hakuna postini. Kama hamna story za kuposti basi postini hata matangazo ya waganga. Paula Manyota, endelea kuwanyosha mama, wanahaha wanapata mhaho. Ukiachana na hiyo pia akaja akaposti taarifa nyingine ikimuonyesha hapa ilikuwa ni form ya kujiunga na chuo, kasha ile barua manake kashachaguliwa na anakaribishwa masomoni. Amekuja akaposti na imeandikwa kwamba imeandikwa name, surname ni Paula Peter, passport number ni TAE 379184, afu application number pale ni kuna MTP ma 00 manamba kama yote. Alafu akasema kama congratulations to you Paula kwa kukubaliwa kujiunga na chuo hiki, unajua zile, afu na mengine maelezo mengi ya kutosha, na kusema kama Paula amechaguliwa kuingia chuo tarehe 11 mwezi wa 8. Akasema kwamba swipe kuona kaunti ya chuo anachokisomea Paula. Na mlivyo mazuzu, mkidanganywa mnapokea wenyewe, poleni mazuzu nyie. Unasema kwamba wewe ndio hujui, unasema wewe ndio hujui kutofautisha kati ya jumbe zako na za Mange Kimambi. Mange Kimambi kashatuambia kweli Paula hasomi. Paula hasomi, yuko huko anafanya mambo yake mengine kabisa. Na mimi sitaki kuongeza kitu wala kupunguza kitu, lakini taarifa ndio hivyo kama nilivyosogezea. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.